Na kijana ambaye amekuja eneo hili, hivyo tunataka tujue mawili matatu kutoka kwake. Habari yako?
Salama tu.
Kwa majina nakuita nani?
Jina naitwa Zawadi Abel.
Sauti. Jina?
Naitwa Zawadi Abel Lwinga.
Wewe sasa kama kijana wa Mbalizi umelipokeaje swala la ujio wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Mbalizi?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya mpaka sasa nipo hapa, na pia nadhani hili swala litakuwa ni la faida kwa watu wote wa Mbalizi, watanufaika na ujio wake. Cha kwanza anakuja kuinua na kujua, chama kimekwama wapi na matatizo ya wananchi, wananchi wanasumbuka na nini kwenye hasa katika eneo husika.
Na wewe sasa kama kijana unahisi ni jambo gani ungependa kulisikia kutoka kwa katibu mkuu?
Jambo la kwanza ambalo ningependa kulisikia kutoka kwa katibu mkuu lilikuwa ni kujua chama kina uhai kiasi gani, alafu na kujua wananchi wanataka nini, na kujua changamoto ambazo ziko katika chama. Inabidi mwenye, yani kama katibu ajue changamoto zinazohusika katika chama. Kwa hiyo mimi kama mimi ningependa zaidi kujua kwamba wananchi, kwa kama Mbalizi tulikuwa na shida ya barabara, ningependa kujua katibu wetu hili swala alichukulia uzito swala la barabara hii, barabara ambayo mheshimiwa ina kilomita 52 itakie tengeneza. Mimi kama mimi hapa yangu.
Mpenzi mtazamaji, ni kijana wa Mbalizi ambaye shauku yake kubwa ilikuwa ni kuona ile ahadi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ya barabara ya kilomita 52 inafikia wapi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kilichopo madarakani na mtangulizi wao ambaye ni hayati John Pombe Magufuli alitoa ahadi kipindi cha kampeni kwamba atahakikisha barabara inajengwa ya kilomita 52 kwa kiwango cha lami. Hivyo ndo shauku yake kubwa kijana huyu kusikia haya mambo yakizungumziwa kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, ni katibu wa hichi kikundi ambapo yeye ameelezea mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba lengo lao wamekuja kumuonesha kiongozi kwamba wao kama walemavu kuna vitu ambavyo wanaweza kuvifanya. Hivyo wamekuja na bidhaa zao kama unavyoziona kuja kumuonesha kiongozi, na pia wangetamani wasikie neno kutoka kwao wao kama walemavu ambao wanajishughulisha, wameacha biashara ya kuombaomba, wameamua kujishughulisha. Tupo na wananchi wa Mbalizi, tutaendelea kujua maoni yako. Habari yako kiongozi? Kwa majina wanakuita nani? Na wewe sasa kama mwananchi wa Mbalizi umejipangaje kupokea ugeni mkubwa wa kiongozi mkubwa wa kitaifa?
Kweli ni jambo la heri sana unapotembelewa na kiongozi mkubwa ndani ya nchi yako hapa katika mji wa Mbalizi. Naona tumependelewa sana kwa sababu kiongozi mkuu anapokuja lazima ujipange, hasa kikubwa ni kumpokea, kwa sababu natamani kwamba ujio wake kwanza wa kuja hapa Mbalizi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu Mbalizi ni kubwa. Kwa hiyo nimeshukuru sana, mimi binafsi nimefurahi sana kwa kuona kiongozi mkubwa kama huyo anakuja kutembelea Mbalizi na ugeni wote mkubwa sana.
Asante sana kiongozi.